Baada ya msanii wa kizazi kipya Harmonize kuweza kufuta hizi kelele ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa kuhudhuria kwenye msiba wa bosi wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Babu Tale, ameweza kufanya lingine tena kubwa hata zaidi ambalo limewafanya watu wengi zaidi waweze kumsifia na kumpongeza kwa hiki ambacho amekifanya. Tunafahamu kwamba kumekuwa kuna stories nyingi ambazo zinazungumziwa, yani ugomvi ambao umekuwa ukiendelea baina ya WCB na Konde Gang, lakini pia baina ya Harmonize na uongozi wa WCB. Mambo mengi sana yamekuwa yakizungumziwa, lakini hapa kama unakumbuka kuna kitu ambacho tuliwahi kuzungumza kuhusiana na ubinadamu. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavisahau ni ubinadamu, lakini tunaona Harmonize ameweza kujumuika kwenye mazishi ya bosi wa Diamond Platnumz Babu Tale, lakini pia ameweza kuonyesha ushirikiano mkubwa sana baada ya kufunga safari kabisa mpaka kufika Morogoro ambapo mwili wa marehemu ndio ulienda kupumzishwa huko. So kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kuzungumziwa kuhusiana chuki ambazo wengi wanazitengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Diamond Platnumz, Harmonize ni watu ambao hawapatani, lakini pia ni watu ambao hawawezi kukaa chungu kimoja. Lakini leo tumemuona Harmonize akiwa ameweza kuhudhuria kwenye msiba wa wapinzani wake ambao kwa sasa wamekuwa wakiitwa hivyo ya WCB, na wengi wanaamini kuna ugomvi mkubwa. Lakini pia mbali na kwamba kuna ugomvi mkubwa, tumeangalia hapa ubinadamu umekuwa ukiendelea kuonyeshwa, yani baada ya Harmonize kuweka ugomvi au kama kuna masuala ya kibiashara na mambo mengine kama hayo, na kuamua kuonyesha kwamba wanaweza wakaendelea na mambo mengine ya kibinadamu, utu, imani na upendo ambao Watanzania tumeumbiwa, kwa sababu tatizo la mwenzako ni la kwako, na mwenzako anapopata tatizo lazima umsaidie kwa chochote kile, mawazo, kushirikiana naye, kumfariji na vitu kama hivyo. So Harmonize ameonyesha pia kuweza kumfariji bosi wa Diamond Platnumz, lakini kilichowashangaza watu wengi zaidi ni yeye kuendelea kumpa ile heshima ambayo huenda tulitegemea kuiona akiwa bado akiwa kwenye lebo ya WCB, na ameendelea kuitoa hii heshima hata baada ya kutoka kwenye lebo hiyo ya WCB. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amezidi kuwashangaza watu wengi sana, na hii inatokana na baada ya yeye kuweza kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hajaposti kuhusiana na tukio hili la msiba na vitu kama hivyo. Lakini kama nilivyokuambia, ameweza kuonyesha ushirikiano baada ya kusafiri mpaka Morogoro, lakini pia ameweza kuonyesha ushirikiano kwa kuungana pamoja na familia ya Boss Tale, Wasafi kwa ujumla, na kuweza kuonyesha wazi hisia zake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameweza kuandika caption nyingine ya kumuhusu Boss Tale, lakini imeendana na picha ambayo ameiposti kama unavyoiona hapo upande wako wa kulia, ambayo ameweza kuiposti ya familia ya Boss Tale, lakini pia akaweza kuandika maneno ambayo inaonekana ni wazi kabisa kwamba Harmonize ameweza kuguswa kwa 90% na huu msiba, na tunafahamu jinsi gani ambavyo mke anauma, na Harmonize pia na yeye ameoa. Na kitu kingine ambacho nataka tu nikwambie ni kwamba sometimes kunaweza kukawa kuna hizi stories za hawa watu wanagombana, lakini kuna mambo mengine ambayo lazima tuweke pembeni na tuweke ukweli wa hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba Harmonize na Diamond Platnumz wana ugomvi, Harmonize na Diamond Platnumz hawawezi kukaa pamoja, Harmonize na Diamond Platnumz ni watu ambao wamechukiana sana. Lakini ukienda mbele ukirudi nyuma, hizi ni biashara, hizi ni kazi ambazo wamekuwa wakizifanya na ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea pia kwa kawaida. Huwezi kupatana na mtu ambaye una compete naye kwenye biashara, na lazima kutakuwa kuna upinzani mdogo ambao lazima uonyeshe kwenye biashara. Hii inakuwa inaleta thamani ya biashara ambayo unaifanya na inaleta chachu kwa mashabiki ambao wanakuwa wanawafuatilia. So Harmonize ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumtakia tuseme amempa moyo bosi wa Diamond Platnumz, lakini hajaandika sasa bosi wa Diamond Platnumz, amesema be strong boss. Yani inaonyesha ni jinsi gani ambavyo bado anathamini na bado anakumbuka upendo na heshima ambayo alikuwa anampa bosi wake wa zamani ambaye ni Babu Tale, ingawa watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana. Na kama unakumbuka Diamond Platnumz na Babu Tale wametoka mbali sana, na Harmonize amewakuta Diamond Platnumz na Babu Tale, hivyo tunaweza tukasema kwamba Ni watu ambao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana, na Harmonize hawezi kuonyesha dharau yoyote kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize ana dharau na vitu kama hivyo, lakini unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo jamaa ameonyesha respect, lakini pia anaonyesha kabisa kwamba mbali na kwamba tunafanya biashara, lakini haya mambo mengine ya kidunia lazima yaendelee. Na tunaona ni jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakicomment kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mambo ambayo pia yamekuwa yakiwatokea hawa wasanii wakubwa. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize kazaliwa pale WCB, na kama unataka kufahamu hiki kitu, angalia jinsi ambavyo Harmonize anafanya interviews zake. Mara nyingi hajawahi kabisa kuzungumza chochote kibaya kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini sio tu chochote kibaya, mara nyingi anazungumza kitu ambacho ni cha ukweli, na mara nyingi anasema kwamba bila Diamond Platnumz tusingemjua Harmonize. So unaweza kuona ni jinsi gani kwamba anakubali yeye ameweza kutokea chimbuko fulani, na hata hizi mambo ambazo tunazileta kwenye mitandao kwamba wanachuki au Harmonize hana kabisa mpango na WCB, hazungumzi nao, hafanyi chochote na vitu vingine kama hivyo, sisi tunakuwa tunatengeneza kwa sababu mashabiki wanakuwa wanatamani kuona hizi ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini pia mashabiki wengi wamekuwa wakitamani kuwaona hawa watu wakiwa pamoja. Swala la msingi ni kwamba hawa watu hawawezi kuwa pamoja kwa sababu kuna biashara kubwa ambayo inaendelea ya muziki, na ikiwa Harmonize na Diamond Platnumz wataonyesha kupatana, basi kuna biashara ita drop, itashuka sana. Ndio maana tunaona leo kuna Voda, kuna Tigo, kuna TTCL, kuna Airtel, kuna Zantel, kuna mitandao mingi sana, na yote hii imekuwa ikifanya promo kuelekea kile ambacho wamekuwa wakivutiwa nacho. Na ndio maana tunamuona Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz, hao wote ni wasanii ambao wamekuwa wakishindanishwa kwa ukubwa zaidi, lakini hawa wote wana brandi zao ambazo zinawafanya wenyewe wanakuwa mjini na wanafanya mambo mengine ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ikiwa watazifanya hizi brandi ziungane, tutapoteza vitu vikubwa sana. Hatutaona kitu ambacho mara nyingi tunatamani kukiona, yani kuona ile burudani na ile chachu ya muziki. Kwa hiyo mimi nataka nikurudishe tu nyuma nikwambie kwamba Harmonize ameweza kufanya utu na kuonyesha upendo na kuonyesha kwamba chuki ipo kwenye biashara tu, sio kiubinadamu, sio kwenye maisha ya kawaida. Unapopata tatizo lazima tuonyeshe ushirikiano na mambo mengine yaendelee kwa kuonyesha kuhudhuria, lakini sio tu kuhudhuria na kuendelea kumtia nguvu Babu Tale ambaye kwa sasa anapitia kipindi kigumu sana ambacho kila binadamu ambaye alishapatwa na kitu kama hiki anaelewa situation ambayo mtu anakuwa nayo na anahitaji faraja kubwa sana kutokana na mambo ambayo yameweza kumtokea, kwa sababu hiki tunaweza tukasema hili ni pigo kubwa sana kumpoteza mke, lakini pia amekuachia watoto. Kwa hiyo una kipindi kirefu sana cha kuweza kuwalea hao watoto na kuweza kufanya mambo mengine yaweze kuendelea vizuri kama baba. Kwa hiyo anakuwa na changamoto kubwa sana, na pia tunamuona anasimamia wasanii. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa nyuma yake ambavyo vinamtaka yeye aendelee kuwa strong zaidi, na Harmonize ameweza kuonyesha hili kwa kupost hiyo caption na kuandika hayo maneno na picha ambayo ameweza kuipost pia. Hatutegemei kuiona imefutwa kwenye Instagram yake, kwa sababu wengi wamekuwa wakiwa na dhana hiyo kwamba huenda akaposti afu baadaye ataifuta kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ameonyesha ni jinsi gani ambavyo ameguswa na tukio hili la Babu Tale kuweza kumpoteza mke wake. Kiukweli ni moja kati ya kitu kikubwa sana na kitu ambacho tunapaswa tumpongeze pia na kuonyesha kabisa kwamba tumeafiki na kukubali kile ambacho amekifanya. Ila tu nikukumbushe kwa wewe ambaye haujasubscribe, fanya kusubscribe kwa sababu tutaendelea kuletea stories zote na update ambazo sisi zinatufikia kila mara hapa hapa Bongo Touch, kwa sababu hapa ndio kijiwe cha stories, lakini pia ni nyumba ambayo unaweza kupata zile stories za entertainment za kila siku. Harmonize amefanya jambo jema. Dondosha komenti yako hapo chini, maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekifanya, unamshauri nini kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya kwa kipindi hiki kigumu ambacho amekipitia Babu Tale. Lakini pia tunaweza tukaendelea kutoa pole kwa Babu Tale ambaye ameweza kumpoteza mke wake. My name is JS and always Bongo Touch is my family.